Karibu na asante kwa kuendelea kuitazama Bona TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo zinakujia kila uchao, ni sekeseke za kimichezo, na mimi ni John Richard Malo ambaye tunaungana pamoja kuziangazia zile ambazo zimeweza kujili ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ligi Kuu Tanzania Bara iliendelea jana kwa mchezo mmoja kupigwa, ambapo Dar es Salaam Young Africans wao waliwalika Mbao FC kutoka kule jijini Mwanza, na mchezo huo tulishuhudia Young Africans wakiendeleza wimbi la ushindi, ambapo walibuka na ushindi wa mabao 2-0. Mabao ya David Molinga pamoja na Patrick Sibomana yalitosha kuipa Yanga ushindi, na ukiwa mchezo wao wa mwisho kuelekea ile dabi ya Kariakoo. Na sisi tunakuambia ni Road to Kariakoo Derby, ambapo leo Ligi Kuu Tanzania Bara itaendelea kwa michezo mitatu kupigwa, ambapo Ruvu Shooting wao watakuwa dimbani kualika Lions FC kutoka jijini Mwanza, huku KMC wao wakiwalika JKT Tanzania. Na mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu ni mchezo wa Azam dhidi ya Simba Sports Club, ukiwa mchezo wa Simba wa mwisho kuelekea ile dabi ya Kariakoo. Lakini pia tukiangazia taarifa nyingine ambazo zinatikisa vyombo vya habari hapa nchini ni uongozi wa Azam FC baada ya kumtimua kocha msaidizi pamoja na afisa habari Jafari Idi Maganga. Tayari uongozi wa Azam FC umemtangaza Zakaria Zaka Zakazi kuwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha klabu hiyo, akichukua nafasi ya Jafari Idi. Lakini pia upande wa KMC nao hapo awali waliachana na Anwali Binde, lakini jana pia na yeye ametoa taarifa ya kuwa tayari uongozi wa klabu hiyo umemrejesha kwa kuendelea na majukumu ya kuitumikia nafasi hiyo kama afisa habari wa klabu ya KMC. Lakini pia kuelekea Kariakoo Derby, tuna taarifa ambayo inatikisa vichwa vya habari ni kuwa mtanange ambao unasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi barani Afrika, kwa maana ya mtanange wa Simba dhidi ya Yanga au Yanga dhidi ya Simba. Tunaambiwa kuwa rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad Ahmad atakuwepo kwa uwanja wa Taifa kushuhudia mechi hiyo kati ya Yanga na Simba itakayochezwa Jumapili ya wiki hii. Hii ni mara ya kwanza kwa rais wa shirikisho hilo aliyepo madarakani kushuhudia dabi ya Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba, ambapo ni miongoni mwa dabi bora barani Afrika ikishika nambari 5 kunako viwango vya ubora wa dabi zile ambazo zinatikisa. Lakini taarifa nyingine tukitua pale Tottenham Hotspur, Victor Wanyama, mwamba mwingine kutoka Afrika Mashariki, kiungo wa kimataifa wa Kenya Victor Wanyama amejiunga na klabu ya Montreal Impact. Nahodha huyo wa Harambee Stars amejiunga na klabu hiyo ya nchini Canada iliyo ndani ya Major League Soccer kwa uhusiano huru na kusaini mkataba wa miaka 3. Wanyama anaenda kunolewa na striker wa zamani wa Arsenal na Barcelona Thierry Henry ambaye atakuwa ni kocha wake mkuu. Lakini pia tukiangazia kombe la FA pale nchini Uingereza, tulishuhudia Liverpool wakiendelea kupata tabu kweli kweli baada ya kukubali kipigo cha tatu mtawalia kutoka kwa Chelsea, ambapo walikubali kipigo cha mabao 2-0 kunako uwanja wa Stamford Bridge. Lakini baada ya kipigo hicho, Jurgen Klopp ameeleza kuwa sina hofu na kiwango cha wachezaji wangu walichokionyesha katika mechi hizi tatu tulizopoteza. Usiku wa leo hatukuwa katika ubora wetu. Siwezi kusema mechi hizi zilikuwa nyepesi, hapana, zilikuwa ngumu na tulipambana kupata ushindi, lakini lazima tukubali matokeo. Hiyo ni kauli ya Jurgen Klopp baada ya kukubali kichapo cha tatu mtawalia. Tukumbuke kuwa Liverpool walianza kufungwa na Atletico de Madrid ATM kunako mchezo wa hatua ya 16 bora wa UEFA Champions League, lakini pia mchezo wa ligi kuu nchini Uingereza EPL dhidi ya Watford, lakini pia wakipoteza dhidi ya Chelsea hapo jana mchezo wa FA kwa mabao 2-0. Na michezo yote mitatu Liverpool hajafanikiwa kufunga hata bao moja kunako michezo yake hiyo mitatu. Na hizo ndo taarifa ambazo zimeweza kutikisa kwa siku hii ya leo kutufikia, na mimi nakwambia tuendelee kuwa nasi, kwa maana usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu ili wa kwanza kupata taarifa zile ambazo tunakuwekea za kimichezo pamoja na kiburudani. Mimi ni John Richard Malwa, niite Master Plan, tukutane wasaa mwingine.